Karibu katika channel yako pendwa ya Maktaba ya Michoro TV, na leo tunaenda kuangalia kitu kinachoitwa isometric projection. Isometric projection ni aina ya mchoro ambao unaonyesha angle 30 kila upande. Kivipi? Tafadhali fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Tuna distance AB ni 60 mm. Tunachora distance yetu ya 60 mm kama hivyo. Baada ya hapo, hiyo ni AB. Tuna bisect ili kupata height ambayo ni urefu tuliopewa hapo. Na kwa bisect lazima uweke compass yako zaidi ya nusu. Bisect A. Baada ya hapo, baada ya kupata center hiyo, tunachora height yetu ambayo ni 30 mm from the base, kutoka kwenye base yetu. Baada ya hapo, tunatumia compass yetu, protractor yetu, tumia protractor yetu kupata angle 30 kama hivi, kulia na kushoto. Baada ya kufanya hivyo, unachora mstari wako kwa upana kutoka kwenye baseline kupitia kwenye angle ya 30 degree. 0, 10, 20, 30, 40. Na upande wa pili pia hivyo hivyo. 0, 10, 20, 30, 40. Tumeshamaliza kuchora upana wetu. Sasa urefu, kumbuka tumeshapewa ni 30 mm. Kwa hiyo huku napo utachora 30 mm kwenda juu. Hapo ni kulia, kushoto pia utachora 30 mm kwenda juu. Baada ya hapo unaunganisha mistari yako. Ukishamaliza kuunganisha mistari yako, tunafunga juu. Huku juu tunafunga kama ifuatavyo. Kipimo hiki hapa cha 40 ndicho tunachokitumia hapa. Chora haki yako, chora na huku haki yako. Sasa hapo katika bisection zilipokutana mistari unaunganisha. Unganisha upande wa kulia, unaunganisha pia upande wa kushoto. Baada ya hapo unaandika vipimo ulivyotumia. Kipimo chako cha height ya kila upande, kipimo chako cha base ulichotumia pia na chenyewe unakionyesha, kipimo chako cha width ulichotumia pia nacho nakionyesha kama ninavyoonyesha mimi hapa. Height tumetumia 30 mm kila upande. Width tumetumia 40 mm kila upande, na base tumetumia 60 mm. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na hivyo ndivyo tunavyochora isometric projection.